Leo tena tuko pamoja nawe mtazamaji wetu ambaye unaangalia GeorDavie TV. Mimi kwa majina ninaitwa Christina Ndagire, na leo nina furaha niko hapa na watumishi wa Mungu ambao tutaweza kuzungumza mazungumzo hapa mazuri tu ambayo tunaamini kabisa yataweza kukujenga mtazamaji wetu mpendwa kabisa ambaye umekuwa ukifuatilia GeorDavie TV pamoja na vipindi murwa kabisa ambavyo vimekubariki, na tunaamini pia na hiki pia kitaweza kukubariki. Basi hapa pembeni yangu niko na watumishi wa Mungu, niko na mchungaji pamoja na mabishopu kutoka Nairobi, Kenya, ambapo leo tutakuwa tuna mazungumzo, tunazungumza, si ndio watumishi wa Mungu eh?
Kabisa kabisa.
Ehe, na mnajisikiaje kuwepo hapa? Ehe, najisikia vizuri.
Najisikia vizuri kabisa. Furaha kabisa.
Sawa kabisa, unafurahi sana.
Nimefurahi sana.
Basi kwa kuanza hapa moja kwa moja, mtazamaji angependa kujua, pembeni yangu hapa niko na mtumishi, labda ujitambulishe, unatokea wapi na unaitwa nani?
Mimi naitwa Bishop Dr. Jackson Chengo kutoka kule Nairobi, Kenya. Ninahudumu na kanisa inaitwa Gospel Revival Church International, na nashukuru Mungu kwa kunipatia nafasi kuweza kuja katika hii TV.
Sawa kabisa. Na hapa pembeni pia naona kuna mtumishi wa Mungu mwingine. Karibu.
Ya, kwa majina naitwa Bishop Daktari Mungai wa Gospel Revival Center Nairobi, Kenya, serving with my apostle Bishop Muzomba of Kenya and the Gospel Revival Center Ministries International. I'm here courtesy of the Christian, and I'm grateful to God for this opportunity.
Okay.
Asante sana mtangazaji.
Karibu.
Na mimi kwa kweli pamoja na kusema jina langu, lakini pia nafurahi leo niko katika GeorDavie TV.
Ndio.
Mtumishi wa Mungu ametudhamini, watumishi kutoka madhehebu mbalimbali.
Ndio.
Mungu ambariki. Kwa majina naitwa Mchungaji Bernard Charles, niko hapa Arusha, maeneo ya Njiro, chini ya huduma inayoitwa Tabernacle Gospel Church, chini ya mtumishi wa Mungu Tryphon Tubilole.
Aha, sawa kabisa. Basi tukiwa tunaendelea hapa na mazungumzo mazuri tukiwa na watumishi wa Mungu, kuna swala ambalo pia tutaweza kulizungumzia kwamba nyinyi ni watumishi wa Mungu na pia mmeona umuhimu wa kuweza kutambua Mungu anapomweka mtumishi wa Mungu duniani ama sehemu fulani, watu pia waweze kumtambua, na wasipomtambua pia inaweza ikawa ni madhara kwao. Sasa tunataka tulizungumzie kidogo hili swala kuhusiana na nyinyi kama mlivyomtambua Nabii Mkuu Dr. GeorDavie na kuweza kuona ule uthamani wa kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake. Labda hilo unaweza kulizungumziaje Dr. ama Bishop Jackson Chengo? Karibu.
Shukuru Mungu kwa nafasi ambayo nimepata kuweza kuja kwa hii studio.
Ndio.
Ninataka kusema ya kwamba siku ile nilikutana na huyu nabii wa Mungu katika ile kongamano ambayo ilikuwa kule Mount
Meru Hotel.
Meru. Nilihisi kabisa huyu ni nabii wa Mungu.
Yes.
Kwa sababu mimi sijawahi kuona nabii wa Mungu katika nyakati hizi zetu ambayo amejithibitisha na Mungu amethibitisha kweli huyu ni nabii wake. Na nashukuru Mungu kwa kuhudhuria hiyo kongamano na kukutana na huyo mtumishi. Sababu ile inafanya Mungu asije akafanya makuu kupitia katika nabii wake ni kwa sababu hata Yesu alisema kwamba nabii aheshimiwe katika kijiji chao. Ndipo unaona hata nyakati za Yesu, Yesu hakufanya mengi katika kijiji chao kule alisaliwa. Ni kwa sababu ya watu kukosa kumwamini. Wanasema huyu ni mtoto wa Yusufu ambao ni mtoto wa carpenter ambao tumekuwa na yeye. Kwa hivyo kwa sababu ya hiyo hakutenda mengi. Lakini kwa mataifa na kwa watu wengine kule alienda, neno inasema ya kwamba kokote alienda alitenda mema. Na sisi tukiwa kama wakaaji wa maeneo hayo ya Arusha na nchi hii ya Tanzania, tukikosa kuamini nabii huyu na manabii wengine Mungu ambao amefunua katika siku hizi zetu, basi itakuwa Ya kwamba Mungu atatenda mengi katika maishani mwetu, lakini atatenda mengi katika nchi zingine za kigeni. Hasa kwetu Kenya tunamtamani kama angekuja huko aweke kituo kama hiki cha TV na pia kituo kingine cha radio na aweze kuanza kanisa kubwa. Angelete headquarter kule Nairobi ya East Africa. Hakika tungebarikiwa sana na tungeshukuru kabisa. Maana tumekuwa na kiu ya kutamani kuona mtu wa aina hii ambao ni kipawa cha nchi cha Tanzania, cha nchi yetu ya Afrika na East Africa. Kwa hivyo nauliza Watanzania ndugu zetu, msije mkaingia kwa historia ya kwamba kama vile wana wa Israeli waliingia kwa historia ya kwamba Yesu alizaliwa kwao na wakakataa kumtambua. Neema hii, wakaacha hiyo neema yote ikaenda. Msiache neema hii, muamini na manabii wa sasa. Na Mungu atambariki.
Sawa kabisa. Haya, tumemsikiliza hapa Dr. Bishop Jackson Chengo akiwa anazungumza umuhimu wa mtumishi wa Mungu kama tunavyomzia Nabii Mkuu Dr. GeorDavie kwamba ile ni kitu ambacho cha thamani ambacho Mungu ametupa na ni vizuri tukakitunza na tukakitumia pia, maana Mungu amemleta kwa faida yetu. Labda nikirudi kwako Dr. Mungai Bishop, hilo nao unaongezeaje nyama hapo?
Namshukuru Mungu tena. Wakati mwaka umepita mwingine 2016, ndugu yangu Chengo akaniambia come and see. Na akanilete kanisa hili kwa studio hii na nikashuhudia kazi nzuri. Na baadaye mwaka mwingine nikaitwa na studio hizi, nikakuja kwa mkutano ulikuwa Mount Meru, nikamuona mtumishi wa Mungu. Nataka nikuelezee huduma mtazamaji, huduma za manabii hazieleweki na hazipendezi. Kwa kusudi moja, nabii huzungumza naye anaondoka. Ubaki tu ukijiuliza kama utatii ama utatii. Lakini ukweli ni kwamba wale ambao wanatii manabii wanapokea thawabu ya nabii.
Sawa kabisa.
Kwa hivyo mimi naunga mkono kabisa ya kwamba mtumishi huyu mna kitu, manake ana roho wa Mungu. Nimekuja, nimethibitisha, nimeona na nimeona huyu si mchungaji wa kawaida. Huyu ni mnabii ambao anazungumzia mausia ya Mungu.
Sawa kabisa.
Kwa hivyo ombi langu ni kwamba tumkubali na tumuunge mkono.
Ndio.
Na sisi Kenya tuko tayari kuwasiliana na yeye na kufanya kazi na hii huduma.
Sawa kabisa. Haya, asante sana. Tunaendelea hapa msikilizaji wetu, tukiwa tunaendelea na mazungumzo. Haya, turudi kwako mchungaji Bernard. Umesikia hapa watumishi wakiwa wanazungumza umuhimu wa kuthamini kitu cha kwetu ambacho Mungu ametupa kama zawadi. Labda wewe unazungumziaje hapo?
Nimefurahi kwanza, lazima nifurahi.
Ndio.
Maana chombo chenyewe kiko hapa Tanzania. Lakini kama walivyosema watumishi wa Mungu, inawezekana kabisa tulio wengi hatuoni uthamani. Mpaka wenzetu wametoka huko mbali na wakaja huku kuja kukiona, kukishuhudia. Sasa mimi napenda tu niendelee kuwasisitiza watumishi wenzangu wa Tanzania ni kwamba wasiweke mipaka ya dini, wasiweke mipaka sio ya madhehebu, sio mambo ya nini. Ni kwamba waangalie mtu ambaye ana roho wa Mungu, ana roho wa kweli, ana hekima ya Mungu. Kuliko huduma yako inazidi kudumaa na wewe unaona kabisa huna njia, bora uende kwa mtu ambaye amefanikiwa. Unaona, uweze kumjali na kumthamini, utaona baraka za Mungu zitamiminika. Unaona, utapata ukweli. Ndio. Nataka kuonyesha kwamba tuna kitu cha thamani. Kama zamani wa Tanzania walikuwa wanacheza na madini mpaka wazungu walipokuja wakachukua yale madini ya Kadina. Sasa nimesikia na wenzetu wanasema wanataka wamchukue. Sasa wakimchukua tutabakiwa na nini? Hatuna wivu, lakini ndivyo walivyoona. Unaona kwamba tukithamini, anasema katika Nyakati wa Pili 20:20 unasema waheshimuni mitume na manabii. Kwa kufanya hivyo mtafanikiwa.
Sasa tukilenga kwa manabii hiyo, muamini kwa Mungu tumethibitika.
kwa manabii Tumethibitika.
Kwa tukija kwa nabii tunafanikiwa.
Tunafanikiwa sasa, mafanikio. Maana Mungu ndio anasema na nabii. Nabii ndio anathibitisha kile ambacho Mungu amesema kwa ajili ya mtu. Unaona?
Kwa hiyo na kile kuona kwamba wengine wanapenda kusimulia manabii ambao hawapo tena, ambao tayari wao wameshaondoka, wameshaaga, hawapo, lakini wapo, na huyu ndiye tunaye ambaye anaonekana live au mubashara, Waswahili wanasema hivyo kwamba haina haja ya kukumbuka kule, angalia kile kilichopo ndicho kina majibu yako.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kutupa mtumishi wa Mungu Nabii Dr.
Ndio.
John GeorDavie hapa Tanzania.
Sawa kabisa.
Na sio Tanzania tu, ni Afrika na maeneo mbalimbali.
Sawa. Basi tukiwa tunaendelea hapa, pia kuna jambo moja ambalo mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Jackson Chengo uliweza kuzungumza ukasema kwamba mimi pamoja na kuwa dokta, pamoja na kuwa askofu, pamoja na kufanya kazi ya Mungu miaka 40, lakini ninathamini kile kitu ambacho Mungu ameweka kwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie, na umeonyesha ule unyenyekevu. Sasa ninataka niulize kwamba unawaambiaje wa Tanzania na hasa watumishi wa Mungu, sio wote, baadhi yao, ambao wamekuwa wengine bado wanatembea katika ile nguvu ya Mungu ambayo bado haijakidhi kuwafungua watu kwa ufasaha zaidi. Sasa lakini wewe umetoka Kenya, na wewe kama ulivyosema wewe ni askofu na umefanya kazi miaka 40, lakini unanyenyekea kwa kile kitu ambacho Mungu ameweka kwa mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu Dr. GeorDavie. Hilo nalo unaweza kuambiaje watazamaji ambao wanatutazama sasa hivi?
Kwa kweli nataka kusema nashukuru Mungu kwa kukutana na huyu mtumishi. Kama vile nimesema kwamba mimi maishani mwangu nimemtumikia Mungu miaka 40. Sijawahi kuona nabii ambao Mungu yeye mwenyewe anathibitisha. Hasa anathibitisha neno anaosema na inatimia.
Ndio.
Na mimi ndio ninasema ya kwamba sijali cheo changu cha kuwa ni kuitwa doctor miaka hiyo yote na pia kuwa kuitwa bishop. Ni kile moyo wangu natamani, ni kile ambacho asina ambayo nikiona katika hii huyu mtumishi wa Mungu ambao ni nabii.
Nabii mkuu.
Ninaamini kabisa ya kwamba vile zamani kulikuwa na manabii wakuu ambao nchi imeliwatambua na kizazi cha siku hizo kiliwatambua.
Ndio.
Ndio vile hakika tunatakiwa kutambua nabii huyu wa Mungu na manabii wengine na pia mitume. Ni kwa sababu Mungu ambao tunaomwabudu alisema neno lake nasema ya kwamba yeye ndio yule jana. Hiyo ina maana ule Mungu alikuwa na manabii wa zamani.
Sawa kabisa.
Ndio huyu Mungu wa leo ambao akana manabii wa leo. Ameinua manabii wa leo, ameinua mitume wa leo na huduma za kila aina. Na itakuwa ni baraka sana kama Watanzania watatambua hii jambo na waamini huyu nabii na waweze kuja ili kupata ule kwa upako ambao ako nao na ufunuo, ili nao ndio waweze kupeleka katika nchi hii ya Tanzania.
Ndio.
Sisi wa Kenya hakika tukiona kipawa, tukiona kitu ambao hatunacho, tunaanza kukitamani na kukifanyia kazi. Ndio unaona sisi tumeacha huduma zetu, tumeacha familia, tumeacha nchi, kuna tukakuja huku kwa gharama yetu ili tuweze hakika kupokea hiki kipawa.
Kabisa.
Hivyo tunatamani kabisa kama Mungu angeruhusu kipawa hiki kikuje kikae Kenya, kihamishe headquarter ikuje Nairobi, kama vile kuna East Africa
East Africa Community.
Ili kiweze kuwa ni cha East Africa Community na Africa. Hii tungefurahia sana.
Sawa kabisa.
Kwa hivyo Watanzania ndugu zangu, ni vizuri maandiko nasema test the spirit.
Ndio.
Tuonje ile ama tujaribu ile roho na tutagundua hii ni roho wa Mungu.
Sawa.
Maana sisi tangu tukuje tukakutana na nikuje na nikakutana na mtumishi huyu, nimetamani kukaa karibu na yeye.
Mm.
Mm.
Nimetamani awe baba yangu wa kiroho,
Mm.
Ndio.
ndio aniambukize, aniachie hiyo kitu
Mm. Yes.
Mm.
Mm.
niweze kukipeleka kwetu,
Mm.
Mm.
nikakisambazie watu wetu, ili watoto wetu wa kiroho nao walithi chakula hicho.
Mm. Mm. Yes, kweli.
Haleluya.
Kwa hivyo ninashukuru Mungu sana kwa kuwa katika nchi hii ya Tanzania.
Mm. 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 Tanzania. Sawa kabisa jamani, tumeona hapa Bishop Jackson anaongea vitu ambavyo kwa kweli vinagusa.
Mm. Sawa sawa. Mm. Mm. Ndio.
Labda nikirudi kwako Bishop Mungai, hilo nalo na wewe unawezaje kulizungumzia?
Mm.
Mhm. Mm.
Hasa kwa kusema ukweli, mimi nadunga ile point.
Ndio. Mm. Ehe.
Mm.
Mm.
Na point ni kwamba
Mm.
manabii ukitizama wengi katika Biblia,
Mm.
Mm.
Ndio. Mm.
huduma yao ilikuwa ni kama huduma ya machozi.
Mm.
Mm.
Ni kwa sababu manabii hawaeleweki.
Mhm.
Mm.
Mm.
Ni kwa sababu manabii si wahubiri wa kawaida, ni watu wananena mausia ya Mungu
Mm. Mhm.
Mm.
Mhm.
na sauti ya Mungu,
Mm.
Mm.
alafu kisha wanaondoka.
Sawa kabisa, ni
Mm.
Wanawachia watu waamue kama watatii.
kweli. Mm.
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 Ukitizama nabii Elia
Mm.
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 wakati alipokuwa anapaa akienda, alikuwa na mtumishi ambao ni Elisha.
Mhm. Mm.
Ndio.
Mhm.
Na ukitaka uweze kuvalishwa kipawa cha nabii,
Mm.
Mm.
lazima uvue mavazi yako.
Mm.
Mhm.
Kweli.
Na wakati alivua mavazi yake,
Mm. Mhm.
Mm.
nayo joho ambayo ilikuwa ni juu ya nabii Elia
Mm.
Mm.
ilimwangukia Elisha, na
Mm.
Mhm.
akaanza kwenda vizuri na kipawa cha baba yake.
Ndio.
Kabisa.
Mm.
Na Biblia inasema ya kwamba alifanya miujiza maradufu
Mm. Mm.
Mm.
kuliko baba yake.
Sawa kabisa.
Mm.
Kwa hivyo huu mtumishi ambao ni nabii mkuu wa Mungu hapa,
Mm. Mm.
Mm.
Ndio. Mm.
inafaa tumheshimu, na watu wa Tanzania tumjue tumewapatia notice.
Mm. Mhm. Mm.
Mm.
Msipomshikilia na mkubali, sisi kule nje tunangojea.
Mm. Mm. Sawa kabisa. Haya, Mchungaji Bernard, wewe uko hapa Tanzania, eh?
Huyu mzee ndio.
Hilo sasa na wewe unalizungumziaje? Unakubali kweli eh?
Hili ni sikubali kabisa. Hapa tunanyang'anyana kwa sababu tunaona ni kwa nini anazungumziwa au kwa nini tunamzungumzia, na ni wa karne hii ya 21.
Mm, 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 mm. Ndio. Mm. Mm.
Unaona kama wale walionekana wana nguvu za Mungu, unaona.
Mm. Ehe.
Au tukirudi Israeli tuliona kwamba hakuna mtu alikuwa anaheshimika kama nabii.
Mm, mm. Mm. Mm.
Wafalme na viongozi walikuwa kama jambo likitokea wanamtafuta nabii.
Mm. Wanauliza. Mm.
Hebu nendeni mkamuulize mwonaji.
Mm.
Unaona, yeye tumepatwa na hili itakuwaje?
Mhm.
Nchi fulani maadui wanataka kutuvamia, tufanyeje?
Mm. Mm. Mhm.
Sasa walifanikiwa. Ni kwa sababu ya nini?
Mm.
Manabii walikuwa na nguvu za Mungu, unaona?
Mm.
Na hata leo sisi katika kizazi hichi au karne ya 21 hapa Tanzania tuna nabii ambao huenda wengi ama viongozi wengi hawamuoni, unaona?
Mhm. Ndio. Mm. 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 Mhm.
Na pengine tusingeweza kuingia kwenye matatizo mengi au mazito kama ilivyo sasa hivi kama ingekuwa tunawajali manabii.
Mm. Mhm. Mm. Sawa kabisa, ndio.
Kama Israeli waliwathamini manabii, waliwaheshimu wafalme na viongozi mbalimbali, hata viongozi wa jeshi hawakujitutumua na kusema kwamba sisi tunajua kupigana, lakini walituma wajumbe, nendeni kwa nabii.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo ninachowashauri wa Tanzania wenzangu, unaona kwamba hebu tuthamini hichi chombo, hebu tuulize mapenzi ya Mungu kupitia mtumishi wa Mungu ambaye ni nabii.
Mm. Ndio. Mm. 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 Mm.
Maana Mungu anasema naye mambo mengi kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya watumishi, kwa ajili ya huduma.
Mm. Mm. Sawa kabisa. Mm.
Kwa hiyo ni vizuri kunyenyekea na kwenda, unaona, mwambie naomba tu nimekuja kwako.
Mm. Mm. Sawa kabisa.
Hata usiposema, yeye mwenyewe atakwambia.
Mm. Mm. Na ni kweli kabisa, maana pia tumeshuhudia watumishi mbalimbali wakiwa wanatoka nje ya nchi wakiwa wanatamani nguvu hii ili waongezewe zaidi nguvu ya Mungu kwa ajili ya utendaji kazi wanapokuwa katika huduma.
Atakueleza. Ndio. Sawa kabisa.
Na tumeona imewasaidia sana, lakini yote ni kwa sababu wamekuwa na unyenyekevu na kuamini kile kitu ambacho Mungu amemwekea mtumishi wake kwa ajili ya kutusaidia.
Ndio. Unyenyekevu. Ndio, kuamini, ndio. Na utii. Sawa kabisa.
Maana Nabii Mkuu Dr. GeorDavie hayupo tu kwa ajili pia kuwafungua watu katika labda vifungo mbalimbali, pia hata kuwahudumia watumishi wa Mungu wanapokuwa labda wamechoka, waone nguvu ya Mungu.
Ndio.
Maana watumishi wa Mungu, mimi naamini kabisa ukiona hata nguvu ya Mungu kwako imepungua au imeisha kabisa, mna ile kugundua kwamba hapa sasa ninatumika, lakini katika hali ambayo unaona ni tofauti, ni ngumu ama tofauti, si ndio watumishi wa Mungu eh?
Sawa. Ndio. Ni ngumu. Kabisa kabisa.
Sawa kabisa.
Niongeze kidogo dada Tina.
Ndio. Mm.
Tujue katika vipawa vya Mungu
Mm. Mm.
Mm.
vilivyo katika Waefeso 4:11
Mm.
Ndio. Mm.
hamna mashindano.
Mm.
Mm.
Kuna mitume, kuna manabii,
Sawa kabisa.
Mm.
Mm.
kuna wachungaji,
Mm.
Mhm.
kuna wainjilisti,
Mm.
Mm.
kuna waalimu.
Mhm.
Mhm.
Biblia inasema ya kwamba hizi vipawa vyote
Mm.
Mm.
ni za kuweza kuedify mwili wa Kristo,
Mm. Sawa kabisa.
Kujenga.
ili ya kwamba sisi wote
Mm.
Mm.
tufikie katika malengo ya Bwana.
Sawa kabisa,
Ndio.
Kwa hivyo hamna mashindano yoyote.
ndio. Mm,
Mm.
Na niliona huu mtumishi nabii wa Mungu GeorDavie ni
kweli. Mm.
Ndio.
Mm.
mnyenyekevu, kwa
Mm.
Mm.
sababu vipawa vyote ambavyo ni vya Mungu
Mm.
Mm.
vinakuja na unyenyekevu.
Mm.
Mm.
Ndio, kweli.
Kwa hivyo hakuna kujiinua,
Mm.
Mm.
lakini ni kwamba zote ni kutia mwili wa Kristo nguvu.
Mm. Sawa
Kabisa.
Kwa hivyo huu mtumishi ako hivyo, nilimuona na
kabisa. Mm.
Mm.
namshukuru Mungu.
Sawa kabisa. Basi kwa kweli tunaendelea hapa, mtazamaji wetu ambaye unaangalia GeorDavie TV, kumbuka niko na mabishop ambao pia ni madokta, na kama tunaona bishop hapa amefanya kazi ya Mungu miaka 40, lakini kwa kazi alionayo na jinsi alivyo ameweza kuthamini nguvu ambayo anatumika nayo Nabii Mkuu Dr.
Mm. Mm. Mm.
GeorDavie. Na nimependa hiyo point uliyozungumza kwamba huduma ziko tano, lakini Mungu katika kuzigawa hizo huduma amefanya kila huduma itende kazi sawasawa na alivyo iweka kwa kwamba ili watu waweze kufungua, ila tu katika utendaji ni huko tofauti.
Mm. Mm. Kabisa kukusudiwa. Mm. Mhm.
Lakini tunapenda kukwambia mtazamaji wetu tunaendelea hapa moja kwa moja, na kuna jambo lingine pia ambalo ninataka tulizungumzie kwamba kuna msemo ambao tunausikia katika Biblia unasema kwamba nabii aheshimiki nyumbani kwake.
Mm.
Sasa hilo unaweza kulifafanuliaje?
Mm.
Maana niliona Bishop ukilifafanua vizuri zaidi kwamba hii ilikuwa ni kama mfano, labda kwa dakika chache tulizonazo unaweza ukafafanuaje kwa faida ya watazamaji wetu ambao wanaangalia GeorDavie TV kwa wakati huu.
Mm. Mm.
Nataka kusema kwamba unajua Mungu anaweza kuleta kitu kizuri
Ndio.
Ndio.
kwetu, lakini tukataa kukitambua.
Mm.
Mhm.
Na kwa sababu ya kukosa kukitambua Mungu akichukue.
Mm. Mhm.
Ukiangalia maandiko unaona ya kwamba Mwokozi alizaliwa kule Bethlehemu
Mm. Mm.
Mm.
Mhm.
nje ya Yudea.
Ndio.
Mm.
Lakini wenye hiyo mji hawakutambua ya kwamba Mwokozi
Mm.
Mm.
Mhm.
amezaliwa katikati yetu.
Mm.
Mm.
Na kwa sababu ya kukosa kumtambua
Mm.
Mm.
ndio huo wokovu ukafaidi watu wa mataifa, watu kama sisi ambao tulikuwa tunaitanishwa na Mungu.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo ninataka kusema ya kwamba tutambue kile kipawa Mungu amekilete karibu na sisi, kwa
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Ndio.
sababu tujui kesho, kama vile neno inasema ya kwamba mwende ulimwenguni kote.
Mm. Mhm.
Mm.
Mm.
Hiki kipawa kikipelekwa ulimwenguni kwingine, kiende Kenya,
Mm.
Mm.
kitoke Kenya kiende nchi Uganda, kitoke Uganda kitoke Afrika kiende Asia.
Mm. Uganda. Ehe. Afrika, Asia.
Mm.
Mm.
Utakuta kwamba tutalipa gharama kubwa ya kukifuata
Mm. Kweli.
Kabisa.
wakati kilikuwa katikati yetu, karibu na sisi.
Mm. Kilikuwa karibu yetu kweli.
Mm.
Mm.
Kwa hivyo ni maombi yangu kwa kila mtu ambao ananisikiza
Mm. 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 Mm.
Mm.
Mm.
ni ya kwamba atambue huyu ni nabii wa Mungu,
Mm. Mm.
Mm.
kama vile kulikuwa na Elijah na
Mm.
Mm.
Elisha,
Ndio.
Mhm.
kulikuwa na Musa na Yoshua.
Mhm.
Mm.
Mm.
Kwa hivyo ni vizuri ya kwamba tukitambue na tukikumbatie na
Mm.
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 tukisapoti ili tuweze kuachiwa baraka
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
Mm.
hizi na upako huu wake kwetu.
Mm. Mm.
Amen.
Mm.
Na nimefurahi kwa sababu pia ulisema kwamba hili andiko tusilichukulie tukasema kwamba alisema hata hivyo nabii atambuliki kwao, lakini ilitokea vile pia tujifunze kwamba sasa mimi nitaweza kumtambua.
Eh. Ndio. Eh. Eh.
Sitaki hii nilifundishwa kama historia kwenye Biblia, si ndio Bishop?
Mhm. Sawa.
Kwamba hii ibaki tu kama vile kwamba aheshimike. Sasa mimi kwa kujifunza sasa mimi nitamheshimu.
Mm. Ehe.
Unaona eh?
Mm, ndio eh.
Au hilo nalo unalizungumziaje?
Eh.
Ni kweli, ni kwa maana hii haiko kwa Biblia,
Bishop? Mm. Mm.
Mm.
Mm.
lakini iko katika maneno ya hekima ya watu
Mm.
Ndio.
ya kwamba upako usiouheshimu hauwezi ukakubadilisha,
Mm.
Mhm.
hauwezi ukakutendekea,
Mm.
Mhm.
Mm.
na watu watabarikiwa na wewe utabaki hapo hapo.
Mm.
Mm.
Kwa hivyo inaanza na kumheshimu
Mm.
Mm.
Sawa.
nabii, manake nabii si unabii wake,
Mhm.
Mm.
Mm.
ni nabii wa Bwana ambao ameinuliwa ni kwa sababu ya mwili wa Bwana.
Yes. Mm.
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 Kwa hivyo mimi ninaunga mkono kabisa ya kwamba Watanzania msipompokea
Mm. Mm.
Mm.
Mhm.
kule kwingine atakapoenda anapokelewa.
Kabisa.
Mm.
Alikuja kwetu nikamuona tu kwa runinga siku Muona kwa macho.
Mm. Mm.
Na alikuwa nafikiri amehostiwa na Bishop Moiro.
Ndio.
Na niliona akipendwa na akipendeka. Na nikaona hiyo kitu nataka kukiona. Siku ile niliambiwa come and see. Nilikuja bio. Kwa hivyo nataka niseme nabii ni wa watu wote.
Sawa kabisa. Mchungaji Bernard, na wewe hapo unaongezeaje?
Asante sana. Naongezea ni kwamba sasa huo mstari ambao unatumika kwamba imesemwa kwamba Biblia imesema kwamba nabii aheshimiki nyumbani kwake.
ambaye yuko nchini kwako sasa.
Lakini kama alivyosema Bishop pale kwamba hiyo walisema hivyo, lakini kwa sisi au kwa mimi au kwa kizazi cha leo tusiutumie huo mstari, bali tu ufanyie kazi kwamba huyu ni wa kwetu.
Kazi, yes.
Tusitumie kama anavyosema kwenye Yohana mlango wa kwanza mstari wa 11 na 12. Anasema walikuja kwa walio wake na walio wake walimkataa. Lakini wote waliompokea walifanyika kuwa watoto au wana wake. Kwa hiyo sasa sisi tumpokee huyu mtumishi wa Mungu na kuona kama alivyosema mtumishi kwamba huyu nabii anamwakilisha Mungu.
Ndio.
Unaona? Yaani unapomkataa ni kwamba unamkataa Mungu. Unaona? Kama walivyomkataa Yesu walimkataa Mungu.
Mungu.
Kweli kabisa.
Unaona? Kwa hiyo na sisi tukimkataa huyu mtumishi wa Mungu nabii mkuu na Dr. GeorDavie, atakapoenda kama Kenya au atakapoenda huko nje, wao wataona kwamba ni kitu cha thamani ndivyo ilivyo, hawatamwachia. Alafu tutatumia gharama kubwa kwenda kumrudisha kule, itakuwa ni gharama ile.
Rama, Fuata tena.
Sasa ni kama kumwaga damu, yani unatoka jasho ndio arudi. Sasa utakuwa umetumia gharama kubwa na vizazi vingi vya kiroho vimeshapoteza mtu wa jinsi hiyo, inabaki kwenye historia.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nasisitiza tu kwamba huu mstari sisi tuufanyie kazi kwamba huyu ni wa kwetu.
Sawa kabisa.
Unaona? Ndio maana Mungu akamweka hapa Afrika, akamweka hapa Tanzania. Kwa hiyo ana jambo la kufanya kwa kutumia yeye.
Sawa kabisa. Basi naamini kabisa mtazamaji wetu ambaye unaangalia mazungumzo haya ambayo tunayafanya tukiwa na watumishi wa Mungu hapa kutoka Kenya. Kumbuka hawa wawili ni mabishop, lakini wamethamini kile kitu ambacho kwa kweli Mungu anamtumia mtumishi wake Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie. Kwa sababu muda wetu nao unazidi kututupa mkono, labda kwa kumaliza maliza, una kipi ambacho labda kiko moyoni, Bishop Jackson, kwamba labda una kitu kiko moyoni unataka kumwambia mtazamaji wetu, tukiwa tunamaliza kipindi hiki katika haya mazungumzo, labda nirudi kwako, unawaambiaje watazamaji ambao wanaangalia sasa hivi GeorDavie TV? Karibu.
Nataka kusema kama vile Zakayo alipanda juu ya mkuyu ili aweze kumuona Yesu. Hiyo Yesu akipita, hicho kitu ambacho kilimfanya apande aone Yesu akipita, ndicho kitu kitatufanya sisi tuamini, tufungue macho yetu, tuamini ya kwamba Yesu na ametumwa na Mwenyezi Mungu. Na pia Yesu alisema alipokuwa akitoka, kama vile Baba alinituma, nami ninamtuma. Na katikati ka watu ambao wametumwa ni huyu nabii wa Mungu GeorDavie, ambao ametumwa nchi hii ya Tanzania na nchi ya East Africa na ulimwenguni.
Ndio.
Kwa hivyo Yesu alipokaribia katika ile mkuyu aliambia Zakayo, shuka. Nataka kusema wakati wa sisi kushuka katika mikuyu ambao tumepanda umefika. Na huu wakati ndio huu, tushuke. Maana tumepanda katika cheo zetu, tumepanda katika elimu yetu. Mimi kama dokta nimeshuka niweze kuja Tanzania kukutana na huyo mtumishi. Nimeshuka katika mkuyu wa kibisho niweze kutakaribia kuja mahali mwanabii huyo wa Mungu. Kwa hivyo naomba Watanzania na wale wananitazama duniani kote tushuke kwa tuweze kukutana na Yesu. Ndio Yesu aweze kwenda kwetu. Ndio Yesu aweze kukaa kudumu ndani ya mioyoni mwetu. Tuache kuhubiri injili tukiwa tuko wakafu. Wakati kuna upako, kuna mahali tunaweza kutabu ama kupokea ule upako.
Yes.
Tuambukizwe upako huu. Tuwe wana wa manabii, tuwe wana wa mitume, ili tuweze kukuza ulimwengu. Kwa hivyo ninashukuru Mungu kwa msikilizaji ambao unanisikiliza na ambao unatazama mimi mahali popote. Ukitii Utaona Mungu akikutumia, kuna kitu kitakutendekea.
Sawa kabisa.
Ndio.
Kwa hivyo Bwana akubariki.
Amen.
Amina. Tukirudi kwako Bishop Mungai, nawe kwa kumalizia hapo, una lipi kitu kutoka moyo unataka kumwambia mtazamaji wetu?
Mwanzo ningetaka ni mzungumzie nabii.
Mm.
Nimwambie mara kadhaa nimekuja kwa hii huduma, kuna kitu nimeona ya kwamba kipawa hichi anagawia watoto wake.
Mm. Mm.
Wakati wote tukija unakuta makaribisho na mwelekeo ni kadiri na kipawa ama inalingana na mwelekeo wa nabii wa hapa.
Mm.
Na wakati imeandikwa katika kuingia pale cha manabii na kuna nabii mkuu.
Nabii mkuu. Chuo kikuu cha manabii. Ndio.
Kwa hivyo tumeona watoto wake wako hivyo hivyo, tulipokelewa, tukaombewa na tukaambiwa nabii yuko karibu, lakini mnaamini ya kwamba kipawa kiko?
Mm. Mm.
Tukasema ndio, tukapiga magoti na tukapokelewa.
Wow.
Kwa hivyo nabii wa Bwana ubarikiwe sana, na tungetaka kujihusisha sana na kazi hii. Asante sana.
Asante. Kwa kumalizia hapo Mchungaji Bernard.
Asante mtangazaji na mtazamaji wetu, ni kwamba na mimi nashukuru kwa ajili ya kipindi hichi kizuri ambacho tunazidi kuona uthamani wa mtumishi wa Mungu na jinsi Mungu anavyozidi kumuinua. Ilikuwa radio, sasa tuko kwenye TV. Kwa hiyo sasa hatutashangaa kumuona kwenda nchi mbalimbali, unaona, kwa sababu yeye yuko tayari, kama walivyosema watumishi wa Mungu kwamba ni mnyenyekevu. Kuna Mungu muinua mtu mnyenyekevu na mtu mwenye kiburi hushushwa chini, unaona.
Kweli.
Kwa hiyo atafika mbali kwa sababu kwanza hana dini, hana ubaguzi kwamba si dhehebu gani. Mimi mwenyewe dhehebu langu nimelitaja, lakini halinizuii mimi kuja kufanya huduma hapa, unaona.
Kabisa.
Kwa hiyo ni mtu wa pekee. Watu wengine watasema kwamba tunamtukuza sana, tunamsifia sana, lakini hatujaondoa nafasi ya Mungu, ila tunamuona Mungu kupitia yeye.
Amen.
Sawa kabisa.
Unaona, kama mtu anajua kusikia sauti ya Mungu, kwa nini tusimseme Mungu kupitia yeye au kumsema yeye kupitia kwa niaba ya Mungu?
Sawa kabisa.
Kwa hiyo ni kwamba haujazuiliwa, wewe unaweza ukaja wakati wowote ukaja ukapata huduma na Mungu akaweza akakusaidia kwa sababu ya hii kipawa ambacho ni cha thamani hapa Tanzania.
Sawa. Sawa.
Naomba Watanzania wenzangu mnaoniangalia,
Waangalie hapo sasa kwenye TV
Wow.
mimi ni Mtanzania mwenzenu, na nimeona kitu cha thamani.
wa Tanzania.
Kwa hiyo nawakaribisha kutoka katika mikoa mbalimbali. Kama wenzetu wametoka mbali, wameona na wanaona kupitia vyombo kama hivi. Kazi na wewe sasa jiunge na GeorDavie TV, utaweza kuendelea kuona vipindi vizuri na uweze kuwa na kiu na njaa ya kuja kusikiliza neno la Mungu.
Kabisa.
Fika hapa hemani.
Sawa kabisa.
Amen.
Basi moja kwa moja mtazamaji wetu ambaye unaangalia GeorDavie TV, kwa kweli tumekuwa na mazungumzo mazuri hapa. Na pia napenda kukwambia mtazamaji wetu, kama we ni mtumishi wa Mungu, kwa nini utumike katika kuwahudumia watu katika ile hali ya kustruggle? Hebu njoo hapa utap mara moja ili upokee nguvu ya Mungu uweze kuwahudumia na watu ambao Mungu amekupa uwahudumie. Basi mimi sina la ziada, ninawashukuru sana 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 watumishi wa Mungu, kwa kweli tumekuwa na wakati mzuri sana. Basi kwa sasa mimi sina la ziada, ninaitwa Christina Ndagire.
Amen.
Shukrani sana kwa kutufuatilia na kututazama na pia kwa kuendelea kutazama GeorDavie TV. Asante na kwaheri.
Bye bye. Bye bye.
Bye bye.
Shalom.
Shalom.